Wametoa washikaji. Mimi huyu jamaa simtaki.
Mtaki.
Simtaki. Yaani
Before hatujaendelea na hii video hapa, je, unatamani sana kuingiza kipato kupitia YouTube au umepambana sana kutimiza vigezo kwenye YouTube yako na haujafanikiwa? Basi Mr. Raymore niko hapa kama suluhisho lako. Nitafute WhatsApp kupitia namba hii hapa ili tuweze kujenga familia pamoja na nikusaidie kutafuta subscriber. Lakini kama hujasubscribe channel yangu ya YouTube, na kuomba sana nisaidie kusubscribe hapa chini, ila kama unataka kuona notification pale ninapokuwa na post unakuwa kwanza kuona, basi bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha na utakuwa umejoin kama familia. Ciao.
tena.
Utamchukua huyu afu
Nice, mbona uko vizuri?
Sina.
utaumia.
Unajua kwa sababu gani Alidi? Nikiongea hivi namaanisha kwa sababu gani? Jana si tumeongea.
Yeah.
Alafu tulikuwa tunaambia kwa sababu tupo serious.
Sana. Na mimi
Sasa hivi imefika state
Japo nilikuwa serious.
namwambia mimi niko serious.
imefika. Unamwona mimi Alidi hapana, subiri nikwambie.
Nimerudia kumtext naye ananiambiaje mimi kesho nitalala, sitoenda.
Alidi nisikilize, Alidi nisikilize. Umenipambania sana. Sikia nikwambie tu washikaji.
Sana najua.
Mimi huyu jamaa simtaki.
Mtaki.
Simtaki. Yaani simtaki.
Unaona mambo yako wewe.
Simtaki. Yaani kwa sababu gani?
Nguvu yote tuliyotumia toka juzi.
Just imagine hapa tuko hivi tuna nani? Aya kwenye mahusiano ambayo tutakuwa mimi na yeye itakuwaje?
Oe.
Imagine that.
Mimi siwezi.
Sasa kwa hiyo nataka tu apply, subiri.
Unashindwa.
Hapana, hapana.
Unataka anataka tu apply ile real life tuiweke kwenye
Sitaki chochote. Sitaki chochote. Sitaki chochote. Yaani sitaki chochote.
Ngoja nikwambie.
ingekuwa ni
Kweli, Alidi kweli.
Sikiliza kwanza.
out of camera.
Nakuheshimu.
Sikiliza kwanza nikwambie.
Sikiliza, ngoja nikwambie.
Unajua maana ya kuweka hiyo kamera?
Nakuheshimu.
Ngoja nikwambie kitu.
Unajua maana ya kuweka hiyo kamera? Sikiliza, unajua maana ya kuweka hiyo kamera?
Nakuheshimu sana maana tukaja lakini
Unaona?
Unajua maana ya kuweka hiyo kamera?
Sikia, ngoja kwanza ni.
Wewe inaonekana kuna wanawake ambao uko nao.
hapana. Tutabaki tu washikaji wote.
Sasa nataka leo
Pana.
Kwanza hata wanawake wenyewe watakumind kwa sababu wataona kabisa wewe
uconfirm, uconfess. Tutapost hiyo video. Tutapost hiyo video.
Sawa, mimi natoa ruksa sawa post.
unazingua wanawake.
Mara kibao
Mimi
Mimi nataka ni post mradi approve.
wanaambiaga nitafutie mchumba. Mara kibao. Na watu wana
Nisikilize,
hapana,
Nini mtu kashakuja,
mradi approve.
sitaki kweli.
wewe ulisema haji
Yaani
ashakuja.
amekuja.
sitaki tena, sitaki. Yaani sitaki tena.
Ulisema haji amekuja.
Dada.
Ulisema hapa.
Hivi tumesimama hapa muda gani eti tunambembeza mtu mmoja?
Imagine that.
Hapana, sitaki.
Mimi mbembeleza jamani, hebu tunaongea.
Chibaba utabaki kuwa sijawahi kukuona ndo nimekuona, tutabaki kuwa marafiki
Sasa rafiki yangu kwani
Tunaongea.
tu.
Wewe mbona huyu hajaanza kukutoa kasoro sio
Tunaongea jamani. Kwani tunabembeleza?
Achana naye, achana.
nini? Yaani amekuja tu hapa
Kwani mimi nimekutoa kasoro?
Mimi
amekupokea vizuri.
Subiri, wait.
ngoja nikakae pale,
Wait. Ya, subiri.
Kwa nini unamfanyia hivi?
nimeshasimama muda mrefu, ngoja nikae pale kidogo.
Kwa nini unamfanyia hivi?
Sasa tatizo nyinyi mmemdakia juu kwa juu,
Nasikia kizunguzungu.
sikia.
mwacheni kwanza mgeni akakae.
Mimi nasikia kizunguzungu bwana.
Anasikia mpaka kizunguzungu.
Taki bwana. Ngoja nimletee kitu. Njoo kaa hapa, ngoja nikuletee.
Jamani, huyu hapa na ngoja, sio mnazingua wewe.
Mimi hadi nasikia kizunguzungu.
Tunazingua nini sasa? Tunazingua nini? Huyu na sisi mnamkumbuka jamaa.
Tubaki tu washikaji.
Sasa ndo kweli ndugu yangu.
Sio kitu.
Sasa mbele ya kama mbona live TikTok
Nataka kweli niongee.
Tunatumia muda gani?
unakuwa unaongea?
Watu wazima.
Live ile pale una picha tu utambulisho rafiki yangu kweli ndo hivi.
Leo
Hapana.
Wewe sasa wewe unaogopa nini?
Ndio.
Wewe si ungemwambia bwana kiume kabisa bwana
oh, mwambie bwana.
Mimi nimekuja kwa lengo la kudiscuss jambo.
sikia.
Nyinyi tena mnakuja mnataka kunisurprise na mambo ya naniliu tena.
Achana nayo.
Mambo ya nini?
Huja surprise kwa sababu jana
Okay.
Sisi
tuliongea.
Sikia, huyu nani yako?
tumeongea na unajua nice nakwambia.
Wewe sasa hivi unajua hili nionea
Tuliongea sawa lakini sio hivi.
Huyu nani yako? Huyu
huruma mimi kwenye hili penzi
Ngoja.
nani yako? Huyu nani yako?
nitakaloenda kuwa nalo. Hivi nitateseka.
Huyu nani yako?
Basi sisi
Huyu nani yako?
Sikiliza.
Huyu nani yako?
Tufanye
nice atapata mtu mwingine usio kabungilio, sio
Sikiliza.
na unani usio
Ya, sawa nisikilize kwanza.
Yaani, huyu nani
chochote.
Wewe ulitegemea hivi?
yako?
Sijategemea, ndio maana nimekubaliana nacho kwa sababu mpaka nimekubali kutoka huko, nimekubali kutoka huko, nimekuja huku.
vyovyote tu. Yaani hapa sisi tuko real.
Achana na hizo vitu.
Hata nikikutana naye si nimekubali.
Ndio maana nakwambia hivi, nimeweka kamera ili leo a confirm, ajiconfirm.
Huyu ameniambia kama kuna kamera, hajaniambia kama kuna kamera.
Mimi sijamwambia.
Lakini si nimekubali, nimekimbia.
Ili sasa na wale wengine ambao walipanda live waone kabisa leo kwamba ukiconfess kwamba huyu ndo mpenzi wako.
Umeona nimejificha hata sura.
Sasa nielewa. Ndio maana ya kuweka kamera. Leo nataka unyooshe.
Lakini sasa ameshika. Kwanza mpaka hapo kashaanza hivi, hata kama ingekuwa wewe jamani. Hata kama ingekuwa wewe, mchumba wako anaambiwa lisaa masaa, anaambiwa sema asemi na niko mbele yake. Aka, mimi sitaki.
Wewe kama ulikuwa kama wewe ulitakiwa umwambie tu kweli bwana.
Tubaki washikaji, sio unajua eh? Tubaki washikaji.
Kwa hamjawahi kuonana ngoja.
Sijawahi kuonana naye. Ile tucheke kuwasiliana.
Waga mna chat.
Yaani mi lakini
Ngoja, hamjawahi kuonana kumbe sasa wanangu wewe. Wewe jamaa wewe.
mimi simtaki tena.
Kwa wanangu, okay, for the first time mnakutana afu ndo mnaachana kweli.
After 3 years.
Yaani tutakuwa washikaji.
Miaka mitatu. Miaka mitatu.
Tutakuwa washikaji tu.
Miaka mitatu.
Imagine miaka mitatu.
3 years.
Tutakuwa washikaji.
Ulikuwa una nauli ya kwenda Malamba Mawili.
Hamna. Mambo mengi. Sasa hapo ndo nikwambie kwamba yeye mwenyewe ndo alikuwa na mambo mengi sio mimi. Muulize sababu ya mimi kukaa kimya ni
Jamani,
Mbona ngoja kwanza.
nini?
huyu hapa atawachosha akili.
Ngoja
Hebu tufanye mambo
Muulize sababu ya mimi
ngoja
yameisha kwanza.
kukaa kimya ni nini?
Mimi hata sitaki.
ilikuwaje miaka mitatu yote mmedate afu hamjawahi kuonana?
Sijadate naye miaka mitatu, ila tumekutana nyuma miaka mitatu. Yaani huo mwaka ambao tumekutana ndo tukawa tunachati kidogo, afu then tukapotezeana.
Miaka mitatu.
Kwa hiyo mpaka leo ni miaka mitatu tayari.
Kuna maana
Lakini sio kwamba ndio miaka mitatu tupo tu.
for the first time anakutongoza ni muda gani?
Sababu ni nini?
Ilikuwa sio 2024.
2024. Kwa hiyo ni kama miaka miwili almost.
24. Umeona anavyojisababisha.
20 ngapi?
2024 ndio umemtongoza.
Wala hata sio 23, 24. 24.
Sasa tangu ulimtongoza ulikuwa umaanisha, ulikuwa umaanisha.
Kumbuki 23 mwishoni huo.
24.
Mwanzo nilikuwa namaanisha, lakini sasa the way alivyokuwa anaipokea ile kitu, sawa.
Hebu achana naye, anawachosha.
Yaani hata haya, hujamheshimu hata huyu jamani.
Alipokea different na mimi nilivyokuwa nahitaji. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa mimi.
Chezea Mungu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hivi hivi, sisi wanaume tunaanza 100 kushuka 0, si ndio?
Yaani mimi nilijua basi leo bro mtoto wake ni pale juu TikTok. Kumbe ni la.
Ngoja nipe falsafa yako 100 kushuka 0.
Nisikilize, ndio nakwambia. Sisi wanaume tunaanza kupenda kwanza 100 kushuka 0.
0.
Wanawake wanaanza 0 kwenda 100. Sasa kipindi kile mwanaume akiwa na anakuapproach, hebu jaribu basi kumuonesha zile
Hayo watu tulishayamaliza.
Mbona
nanili.
Tumetaka tuanze ukurasa mpya.
Alikuwa anionyeshi chochote.
Leo tumekuja hapa tufungue ukurasa.
kwani ngoja kwanza.
Alikuwa anionyeshi.
Au ngoja kwanza.
Yaani mpaka nakuja kukutana naye kama ajali tu, accidentally tu.
Kwa hiyo ina maana au hujamuelewa baada ya kumuona
Sasa wewe kwenye live jana kwa nini uliongea maneno mazuri mpaka yeye akakusamea,
Sio kwamba kumuelewa. Sio kwamba kumuelewa.
mpaka akakusamehe.
aka apologize kwa nini? Kwa nini tulimfanya apologize kwa kitu ambacho wewe unajua kabisa
Sasa ile ukiangalia pale waliokuwa wanafuatilia, sawa, ni watu wengi. Nafanyeje?
Kwa
Ah, basi
Sasa haya,
hiyo ulitaka kumridhisha.
leo tupo sisi tu.
sasa leo tupo sisi,
Ulitaka kumridhisha.
Wewe akili huna bwana. Hebu nyie mna anawachosha, unajua huyu anawachosha bwana.
Ndugu yangu.
Hivi anajiita muone.
Yaani wewe toka upate bahati. Yaani hata nahisi mashabiki wanakujua.
Achana naye.
Jamani, si mnamkumbuka huyu jamaa?
Kaka,
Si wanakukumbuka? Ngoja kwanza waangalie.
Nahisi wananikumbuka.
Achana naye bwana.
Huyu jamaa kumbe
Kila tukikutana ananikuta nimevaa hii jezi.
Mimi moyo wangu kwanza hata huwezi tena hata kudunda.
Kwa hiyo
Wewe kama kwa wewe kufunga
yaani mbali na yote kuja kuniomba nimtafutie mpenzi,
Anazingua bwana.
siwezi.
kumbe ana wanawake wengi. Leo sasa amekamata.
hamna hiyo wanawake wengi mimi naikataa. Ya wanawake wengi mimi naikataa.
Yaani ungekuwa una wanawake wengi usingekuwa hivi.
Una wanawake wangapi?
Mimi niko single.
Wanawake wangapi?
Anajua nikwambia kitu nje, nikwambia sasa kitu kinachomsumbua. Huyu anaingia sana DM za watu. Unaona kama mdada ni kweli. Yaani anaingependa kuingia DM TikTok eh.
DM gani?
Kwa hiyo anapokuwa anaingia DM, unajua watu hata huyo akipost wanaona, ndio maana anakuwa
DM gani?
Anaogopa.
anaogopa.
Hapana.
Ila si yani mimi nashukuru
Hicho kitu ni uongo. Mimi nataka katika ile list ya watu waliopanda live juzi.
Mimi ni
Subiri, subiri hadi nikwambie.
kwa kukujua.
Nataka ile alete nani ni
Kawataji wote.
Huyu mbona anawapa maneno mengi?
proof, sawa?
Hebu tumalize hichi kitu.
Approve kitu kimoja.
Mimi nashukuru kwa kukujua Ati. Labda nashukuru kwa kuwafahamu wote, lakini
Subiri kwanza. Nisikilize kwanza, naomba proof kitu hiki kimoja. Katika wote ambao walikuja pale juu.
nilivyotoka huko nimetoka zangu na moyo wangu huo mmoja, usiniguse.
Nisikilize basi, haina shida.
Sitaki.
Nisikilize basi kwanza. Mwambie alete evidence yoyote kwamba mimi nimemapproach.
Hapa, yani hivyo vote sasa hivi ni bure.
Hamna.
Yaani vote unavyoviongea sasa hivi hapa ni bure.
evidence kwamba vipi?
Kwamba mimi nimemapproach ambao wanaongelea yeye kwamba mimi nimewafuata inbox na
Evidence za kwamba sasa okay.
Sasa ulikuwa unakuja pale wenyewe.
Si wanaongea sasa.
hamna, zile ni jokes.
Sasa walikuwa wanaongea.
Ngoja kama yule dada aliyopanda wa mwisho yule.
Jokes gani? Kila mtu ni jokes. Kila mtu ni jokes.
Ngoja sasa, okay, wale ni jokes. Sasa hapa uko na Nice.
Huko hapa sasa this is real amekuja.
Yeye ameshasema kwamba
Ameshindwa
Sasa
anakupenda.
kutamka.
Wewe unampenda umpendi?
tatizo hanipi na nisikilize, hanipi nafasi ya kuongea.
Jamani, hatujakupa nafasi
Tunakupa nafasi.
Ananihukumu,
Ngoja tumpe nafasi.
hapa.
Haya,
Nakupa nafasi.
Yaani mimi hapana.
ananihukumu.
Ndugu yangu.
Serious, ananihukumu.
Nimemhukumu
Tumpe nafasi, mpe
Nakupa nafasi.
Yaani ananihukumu pasipo kufikiria.
uwanja, mpe uwanja, mwachie. Haya.
Nakupa nafasi.
Nataka nikupe nafasi, eti nikupe nafasi. Shit.
mimi hapana.
Nakupa nafasi.
Wewe ongea lakini najua hapana.
Hapana nini sasa? Kondo umeamua kuvunja.
Yaani labda siwezi kusema ni kutakuchukia labda sijui, lakini kwenye mahusiano utanisumbua. Yaani hata watu wanaona kabisa.
Nitakusumbua kwa nini? Nitakusumbua.
Yaani wataona mimi ni mjinga kwanza kukubali.
Subiri, nitakusumbua. Hivi kwa hiyo mimi kipindi kile nilivyokuwa nakusumbua.
Utanisumbua. Hapana. Hapana.
That time nilivyokuwa nakusumbua mimi.
Hapana, haujanyooka my dear, hujanyooka.
Sasa kwa kipindi kile.
Hujanyooka. Yaani ninavyoongea hivi, alafu mimi ni mtu ambaye nimenyooka sana. Sipendi mtu ambaye nitadate naye awe kama wewe.
Kweli?
Yaani tayari yaani tena
Nilikwambia hivi. Wewe jamaa umenyoka.
Jamani.
Tumekupa nafasi sasa, ongea. Wewe umeomba nafasi.
Ongea mzee.
Sasa tatizo aishaeka
yaani
Sasa umevileta wewe hivyo vipengele.
vipingamizi.
tayari.
Nimeleta
Alafu wewe ulikuwa unatafuta kona ya kumalizia, kujustify jambo lako la kukataa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unamfanyia hivyo ili akasirike, afu ndio upate kisingizio kwamba umeona anafanya hivi.
Maana tumesimama muda mrefu hapa tunakuwa na kuuliza.
sasa umekaa lakini mama.
Tunakubembeleza kama mtoto rafiki yangu.
Tumesimama hapo muda eti.
Wewe ongea ulichotaka kuongea. Hebu mwache tumpe nafasi
Sawa.
Ongea.
aongee alichotaka.
Nisikilizeni basi kwanza niongee. Mama.
Ya.
Nisikilize basi kwanza.
Yeye hata vingi.
Niangalie kwanza.
Avingi.
Mpe nafasi yako.
Anakusikia, tunakupa nafasi.
Avingi hata.
Nisikilize kwanza basi. Look at me.
Wewe ongea.
Sasa uniangalie kwanza. Mimi nataka nikiwa naongea na wewe unaniangalia.
Angalia pembeni ukasikia.
Nisikilize basi. Sasa uniangalie.
Ah, ndio nishakuangalia sasa tufanyaje, labda nikikuangalia utabadilisha nini?
Nice. Nice. Nisikilize basi.
Usiniite bwana.
Itika.
Sitaki.
Itika kwanza nikwambie kitu.
Oi. Labda ongee kitu kingine. Masuala ya mapenzi mimi sitaki.
Sawa, nisikilize, mimi nataka niongelee kitu kingine apart from love.
Kitu kingine.
Kwambie kitu.
Niambie.
Kwenye maisha usipende kumhukumu mtu pasipo kufikiria kwanza. Sawa? Sikiliza kwanza.
Kwa mimi sijafikiria.
Sawa, wewe umenihukumu lakini hujui. Mimi hiki kitu ambacho kimetokea sikukitegemea hata kidogo.
Sawa.
Kwamba tunaweza tukaja hapa, sijui baadaye ukute mtu anaanza kurekodi sijui nini na respect hicho kitu.
Sawa.
Usicheke, mimi niko serious.
Bora hata Alini muangalie. Maana anachokiongea kweli hivi kweli jamani. Kama vile tunamuonea.
Sawa, mimi unanionea kwa sababu. Kwa sababu gani? Unanionea kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Unanihukumu pasipo kufikiria kwanza. Mimi sijakataa kwamba sikupendi. Kwani unasema nimesema kwamba sikupendi?
Kuna sehemu nimesema kwamba sikutaki.
Nachoshukuru Mungu.
Wait, kuna sehemu ambayo nimeprove hicho kitu.
Hii video ilianza toka mwanzo. Mwenye akili akiangalia vizuri ataelewa shida iko wapi.
Haina shida hata kama akiangalia, lakini sijaprove mimi sehemu kwamba mimi sikutaki.
Sawa. Sawa.
Au kuna sehemu nimeprove.
Ukitoa kauli sasa, unampenda umpendi?
Nampenda.
Mwambie sasa, usiniambie mimi.
Nice, nakupenda. Unataka nifanye nini? Relax mama. Nilikuwa najaribu kuchangamsha kidogo.
Yaani wote ni
Nilikuwa najaribu kuchangamsha.
gani?
Nakupenda serious.
We hapana. Na mimi naomba nipe muda nitakufikiria.
Let us be serious on this.
Siwezi kukujibu kwamba eti nakupenda pia.
Serious, nakupenda.
We, nitakufikiria tena kwa mara nyingine.
Sasa unifikirie kivipi?
Nitakufikiria tena, wewe kaa utulie kama nilivyokaa mimi nikasubiri ukanizungusha.
Sawa, nakupa dakika.
Dakika? Hapana.
Saizi.
Yaani pale kila yangu ushaichanganya. Yaani nimetoka huko vizuri.
Sasa nimekuchanganya au unataka nifanye nini mradi ikae vizuri?
Siwezi. Si yaani hapa niache labda siku nyingine tukirudi tena.
Ah, niambia unataka nifanye nini?
Kama umebadilika.
Tukirudi lini tena wakati tushapata nafasi ndio hii hapa. Let us use it.
Kumbe sasa hivi unajua ndio nafasi eh? Sasa hivi ndio unajua. Aka. Subiri kwanza, nimekuja zangu vizuri, moyo wangu wote, akili yangu, nimeacha hadi kazi zangu. Unajua kuna mteja wangu atakuwa nimpelekee mashuka wewe.
The same to me. Hata mimi.
Lakini nikafanyaje?
Unauza mashuka?
Nauza mashuka yeye. Lakini nikafanyaje? Nikasema ngoja niende. Tena nikwambie kitu. Mimi unajua sijapanda hata daladala wala bajaji. Nimebolt. Nimbali niwahi. Alafu nakuja hapa unaleta pigo zako za ajabu tena mbele za watu. Wewe ni aje? Kwani unanichukuliaje wewe?
Nisikilize. Yaani kwa kwanza sikiza.
Achana na usinipeleke kama hivyo.
Sawa basi sinyanyuke.
Mimi yaani mimi tayari umeshanikwaza bwana kweli.
Wewe mwanzo kwa nini kusema haya yote unakuja kusema mwishoni?
Yaani ashanikwaza, mimi siwezi bwana.
Haya yote umesababisha wewe.
Ndio maana nikasemaje ndugu yangu? Sawa. Vitu vingine sio hitaji haraka.
Haraka gani hivi kweli?
Tatizo kunihukumu, yani yeye keshanihukumu pasipo.
Watu tupe
Kwanza kaanza kunihukumu, kaanza kunihukumu kuhusu
Kwa hiyo tuwape
tuzime kamera tu.
wanawake.
ndio tuzime kamera tuwape time.
Ananiambia sijui mimi sijui ni mtu wa wanawake wengi. Sawa.
Ndio jamani, kabla sijazima kamera, labda udada bwana ametoka Malamba Mawili.
Mletee kiti.
Umesema una biashara ya mashuka, labda tukufanyie promo upate hata faida ya promo.
Nauza mashuka. Nauza mashuka bei rahisi, mashuka ni makubwa sana, ni 7 kwa 8.
Ndio.
Na pia mtu labda kuta anataka afu hayupo karibu, mimi nampelekea popote.
Sawa. Nice.
Akiingia kwenye peji yangu Nice Mangi, nimeposti na namba yangu nimeweka yeye.
Nice man. Tamtagi hapa dada. Jamani, dada huyu katoka Malamba Mawili kwa ajili ya kuja kumalizana tafaruku na mpenzi wake ambaye wamekutana ni miaka 3. Lakini huwezi amini jamaa yangu amefika hawezi kunyosha. Sasa faida ambayo tu atangaze biashara yake. Mwanangu, mimi tunawazima kamera tunawapa.
Na mimi siruhusiwi kutangaza biashara yangu.
Huyo sina PS naijua.
Ah, tulia.
Jamani, tunazima kamera, tunawapa time.
Tunazima kamera
Sikiza sana, mimi mwenyewe nataka nitangaze biashara yangu. Mbona nyinyi mnampendelea huyu tu?
Ndugu
baadaye tukishamaliza
Yaani kila kitu mnanivaa
yangu,
tunarudi tena.
mimi.
huyu hapa kapoteza nauli yake.
Tutarudi tena.
Kapoteza nauli kukufuata, kapoteza nauli kukufuata.
Sasa si wote lakini.
Wakimaliza tunarudi tena.
Tunarudi tena.
Tatizo unajua shida ni nini?
Sogezee kiti.
Unajua shida ni nini?
Shida ni
Shida unajua Wachaga watakagi kuelewa.
wewe Mchaga, si ndio? Jamani, nyuma ya kamera yuko Zombi, Zombi.
Zima kamera.
Tupoze hapo, alafu baadaye tutarudi baada ya washa confirm.
Wasogezee benchi hiyo wakae pamoja hapo.
Kaeni pale, karibuni.
Nice.
Jua ni
Yupo anaendelea kubembeleza. Yule pale anaendelea kubembeleza. Oh, kuna deki leo. Huyu jamaa ni amefumwa na mpenzi wake. Sasa leo yuko anabembeleza.